Nchi yetu inaongozwa kwa sheria, taratibu na kanuni mbalimbali. Mamlaka ya Mapato Tanzania maarufu TRA ndio chombo kilichopewa majukumu ya kukusanya kodi badala yetu, yaani mimi na wewe. Chombo hiki kama nilivyosema, kina wajibu wa kuelimisha, kukusanya mapato kwa niaba ya serikali katika mikoa mbalimbali na hasa hata huu wa kwetu hapa. 2017-18 waliweza kukusanya bilioni 326.4. Makadirio ya mwaka huu wa fedha 18/19, mamlaka imepewa malengo ikusanye shilingi bilioni 437.46. Maana yake ni nini? Tunapozungumza mpaka sasa hivi, na kwa kweli nipongeze sana TRA, wafanyakazi wote, tupelekee salamu zetu kwa meneja.
Sawa sawa.
Sisi kama serikali tunaridhishwa na juhudi zenu ambazo mmekuwa mkizifanya, tembea usiku kuhakikisha mashine zinafanya kazi, kwenda mitaani kuhakikisha watu wote wanaelimishwa na mambo mengine.
Yeah. Yeah.
Na tunavyozungumza mpaka sasa hivi wamefika asilimia nzuri sana. Kwa hiyo tunategemea mwezi huu na mwezi unaofuata wataweza kufikia 100%.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini tuendelee kutoa elimu, ndio kitu cha msingi. Na tunashukuru sana serikali yetu chini ya Dr.
Sawa sawa.
John Pombe Magufuli ilisema wafanyabiashara wasifungiwe au na serikali na mamlaka, mweke mfumo mzuri sana. Ni vizuri mamlaka kwa hapa mjini, wekeni mfumo mzuri wa kudhibiti mfumo, na ni mfumo ambao utatuhakikishia kwamba wafanyabiashara hawakwepi kodi. Na ndugu zangu, hapa tuna aina nyingi za kodi, kodi za majengo, kuna hizi kodi zingine ulizokadiriwa, lakini tunaposema nyingine, hii kodi ya majengo, kwa jengo la kawaida ni shilingi ngapi?
Yeah.
10,000. Kwa jengo la kawaida 10,000.
Ndio.
Pia ghorofa, kila ghorofa 50,000 50,000.
Yeah.
Serikali imewarahisishia sana. Zamani ulikuwa kuna kanuni inayotumika. Hawa 50,000 50,000 kwenye magorofa walikuwa wanalipa mabilioni ya hela. Lakini tunashukuru sana serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imeweza kuona kwamba ni namna gani wafanyabiashara wana mzigo, kwa hivyo wakapunguziwa kodi.
Kwanza nitoe shukrani kwa meneja wa TRA. Hakika anasikiliza kilio cha watu. Pale tunapoandika barua malalamiko tunajibiwa kwa wakati. Hiyo lazima tutoe shukrani.
Thank you.
Lakini hao maafisa mnaowatuma huku, kila mmoja anakuja na vyake. Huyu anakuja anasema ulivyokadiriwa sivyo, tunaomba tunakuandikia barua njoo tukute, wanakuongezea tena ya juu. Hiyo ndio kero kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Alafu lile duka la urembo anakuja mtu mwenye kitambulisho cha Mheshimiwa Rais, naye anauza urembo ule ule, katandika hapo mbele ya duka lake. Mheshimiwa Rais alisema asibuguziwe na mtu yeyote. Hebu naomba jibu.
Fanya biashara. Makadirio ni makubwa tofauti na mitaji ambayo tuko nayo. Swali langu ni hilo.
Rasmi kwenye swala la kuzuiwa na wamachinga, niseme tu kwamba mfanyabiashara labda kwa upande kama kuna athari nyingine, lakini kwa upande wa mapato ya kodi ya mapato hakutasababisha yeye sisi tumuongezee au kumpunguzia, kwa sababu kodi ya mapato inatozwa kwa kile tu alichouza, sio mali alionayo dukani. Ni washauri tuweke kumbukumbu zetu vizuri, kila unachouza utoe risiti kama maagizo tulivyopewa, ili atusaidie tu kuona hali halisi ya kila ulichouza na ulipie kodi yako kwenye mauzo yako halisi. Makadirio yamekuwa makubwa ukilinganisha na biashara. Niseme ndugu wafanyabiashara, kuna fursa ya kuweza kutoa hoja kama umekadiriwa na unaona yale makadirio sio sahihi. TRA ina utaratibu mzuri, andika barua kwa meneja wa TRA Onesha malalamiko yako au kero yako, na meneja atamteua ofisa mwingine tofauti na yule aliyekukadiria ili kujiridhisha. Atafika kwenye biashara, atajiridhisha kwamba haya makadirio ni sahihi au ulikuwa umeonewa au yalikuwa juu, na atatoa ushauri kulingana na hali halisi anayoiona kwenye biashara, na yale mapendekezo atakayoyatoa yatapokelewa na meneja na yatafanyiwa kazi na watakuweka kwenye kodi stahiki kulingana na mapendekezo aliyotoa.
Najua machinga hao uwezo nani kuwapeleka kule nani chini kule Kimandolu, wanaenda kufanya nini? Machinga anafuata watu. Watu wako wapi? Katikati ya jiji. Kwa hiyo machinga, endeleeni kufanya biashara, Mheshimiwa Rais wenu amewaruhusu. Kwa hiyo naomba sana mfanya biashara usije ukagusa nani nyara ya serikali. Machinga ni nyara. Ukimwona bodaboda ni nyara ya serikali, si ndio hivyo eh? Msiwachokoze mama ntilie, wale ni nyara. Waheshimuni, wafanye biashara na wao wapate riziki. Kwa hiyo TRA endeleeni kutoa elimu, asanteni sana.
Sawa, asante. Kwa majina naitwa Irene Donald Hans. Ni meneja msaidizi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Arusha upande wa madeni na ridhaa ya ulipaji kodi. Niko hapa kumwakilisha meneja wa mkoa Mr. Faustin Mdesa. Kikubwa ambacho tuko nacho ni wiki ya elimu kwa mlipa kodi. Ni wiki ambayo tunajaribu kuona namna gani tutaongeza nguvu kwa kuwafikia walipa kodi wengi zaidi nje, kwa maana ya maeneo mengi ambayo yana mkusanyiko wa wafanyabiashara. Kwa mfano kama siku ya leo tumekuja hapa maeneo ya stendi kuu, kwa maana ya stendi kubwa ya mabasi, ili kuweza kuwafikia wananchi na jamii ya wafanyabiashara walioko maeneo haya. Tutakuwa na wiki ya elimu kwa mlipa kodi mkoa wa Arusha kuanzia tarehe 13 mwezi wa 5 2019 mpaka tarehe 17 mwezi Mei 2019, kwa maana ya wiki nzima. Kikubwa ambacho tutakuwa tunakifanya ni kusogeza huduma karibu, kwa maana ya kusikia maoni, changamoto kutoka kwa wafanyabiashara wakiwa ni wateja na wadau wetu muhimu, lakini zaidi sana pia kuona jinsi gani tutaongeza mahusiano kwa kuwafikia karibu zaidi, kujua ni vitu gani ambavyo walikuwa hawavielewi, wanahitaji kupata elimu sahihi, lakini kikubwa sana ikiwa ni kuendelea kuongeza hari ya wao kulipa kodi kwa hiari, kwa kupata taarifa sahihi, lakini kujiweka karibu zaidi na wao, ikiwa kuamini kwamba kuna baadhi ya watu bado wana ile kasumba ya kusema kwamba wafanyakazi wa TRA ni kama askari au labda tunawatishia ama tunatumia nguvu. Kwa tunapokuja karibu kama hivi, inawakumbusha kwamba na sisi ni wananchi kama walivyo wao, isipokuwa tu ni kwamba tumepewa jukumu la kusimamia na kukusanya mapato ya serikali. Sasa tunapokutana na tunakaa pamoja kwa karibu kusikia changamoto zao, inaturahisishia zaidi kuweka mahusiano na kuwafanya pia kuongeza ari ya wao kulipa kodi kwa hiari. Hiyo ni miongoni mwa mikakati na kitu ambacho tumekiandaa katika wiki hii ya huduma kwa mlipa kodi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.